Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Asante sana kwa kuzidi kuendelea kukichagua kituo hiki kama kituo bora zaidi ambacho kinakufahamisha yanayojiri. Uchaguzi ungali unaendelea kwenye taifa la Kenya basi, ambapo tunakufahamisha hivi sasa wanahabari wetu wapo kwenye sehemu mbalimbali na wametinga, wanaendelea kukuarifu mengi zaidi. Hebu tuanze na mwanahabari wetu ambaye ni Rafton Mwana wa Nyerega kutoka kaunti ya Kisii.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa runinga ya Nyarega TV pamoja na Kangwana Media. Basi kama tulivyokuahidi jana, tulikuwa tunafuatilia maamuzi 2022, nazungumzia siasa na kura zake. Sasa hivi ni kura ambazo zinazidi kuendelea katika kaunti mbalimbali katika taifa letu tukufu la Kenya. Basi katika kaunti 045 Kisii kura zinaendelea salama salmini, na basi hapo ukiangalia nyuma yangu ni kituo kimoja ambacho kina tumiwa kama kupiga kura, kituo cha Nyankongo ambacho ni shule ambayo inatumika kama kituo cha kupiga kura. Basi mwenzangu Kangwana pamoja na idhaa zingine ni kwamba shughuli hapa inafanyika salama salmini. Watu waliamka mapema na wakaraukia kuweza kufanya kile ambacho wanastahili kufanya, kumchagua yule kiongozi ambaye atakayemfaa. Na pia tumeangalia kwamba hisia zinazoendelea katika maeneo haya ni maandalizi ambayo yalifanyika vizuri na kila mmoja ameweza kufanya kile ambacho kinastahili. Hatujaziona vuruma hizo zote kutoka asubuhi mpaka sasa. Kwa hivyo tunaona kwamba kila kitu kinafanyika shwari. Tunazidi kuendelea kufuatilia, na hapo baadaye tutakuwa tunaleta watu ama wananchi mbalimbali waweze kusema vipi maoni yao kuhusiana na uchaguzi na vipi tangia walipoamka asubuhi mpaka wakati huu. Kama unavyoangalia nyuma yangu, basi hiki ni kituo, sijui kama mpiga picha anaweza elekeza pale, ni kwamba hiki ni kituo cha Nyankongo ambapo wakazi katika maeneo haya, wale ambao walijisajili maeneo haya wanaweza kuweza kuparticipate ama kujiunga ama kushiriki katika kuchagua kiongozi ambaye atakayempendeza na yule ambaye amemchagua yeye mwenyewe. Kwa hivyo mwenzangu Kangwana, mambo mengi yanazidi kufanyika kutoka kaunti ya Kisii. Kwetu tunazidi kuendelea kufuatilia na tutazidi kukuarifu kila nukta na sekunde yale ambayo tutakayozidi kujiri. Jina langu ni Rafton Mwana Nyarega nikiripotia Nyarega TV pamoja na Kangwana Media.
Na mtazamaji, tukiachana na ripoti yake Rafton Mwana wa Nyerega na kuchukua hadi kwenye kaunti ya Kilifi alipo mwanahabari wetu Jimmy.
Naam, asante sana Charles Kangwana, moja kwa moja kutoka Kangwana Media. Niko katika kaunti hii ya Kilifi, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, katika wadi ya Sokoni, ambapo tunaangazia maswala kuhusiana na uchaguzi mkuu. Tumeweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili na wameweza kuonyesha hisia zao na jinsi ambavyo wameweza kushuhudia kwa zoezi hili zima. Nitakuwa nazungumza nao nione wana yapi ya kusema.
Ukiangalia kama ilipofika wakati vituo vilikuwa vimefunguliwa, wengi hawakuwa wanajua kwa miraba gani ama madarasa gani ili waweze kwenda kupiga kura, ambao ni changamoto kubwa imefikia mpaka wengine walikuwa wamesema kama hali ni hii ya sintofahamu, then afadhali tusipige kura turudi nyumbani.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya wale watu ambao wako nje wanaowaongelesha, imebidi wakajizuia angalau waweze kutafutiwa mahali wanapiga kura.
Naam. Lakini tayari Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilikuwa imetoa maelezo kwamba watu waweze kuangalia majina yao katika mitandao, waangalie ni wapi wanafaa kupiga kura. Tangazo hili liliwafikia wananchi kweli?
Mimi nitasema ukiniambia hivyo ni mfumo mbaya wanatumia, kwa sababu kizazi kingi ambacho kiko sasa kinachopiga kura ni watu ambao hawajui teknolojia.
Ni kweli.
Na wale ambao wanajua teknolojia, tukisema ule ukweli, wengi wako na kadi za kura lakini hawakuwa verified.
Ndio.
Na tayari hiyo inamaanisha kuwa wewe huwezi piga kura.
Naam.
Naam.
Pengine naona mwenzangu hapa, habari ya asubuhi na jina lako nani?
Kwa majina naitwa Marvin, na mimi nikiwa kama chief agent wa Mheshimiwa Kavenya.
Naam. Ndio.
Katika system ambayo inaendelea hapo ndani, kama mwenzangu alivyotangulia, inao utata kwa sababu wengi katika lile walilofahamu sivyo walivyokuta.
Ndio.
Na kwa swala la mambo ya katika mitandao, sio wengi ambao wana afford kuwa na vifaa kama hivyo. Kwa hivyo imekuwa shida kwa wale ambao ni wametuzidi umri.
Kweli. Kwa hivyo kufikia sasa kunao ambao wameambiwa kwamba majina yenu hayako hapa.
Na hata kuna wengine wameamua kwamba watarudi nyumbani kwa sababu majina yao hayajapatikana na hawaelewi watafanya vipi.
Hakuna Utaratibu ambao umetolewa kwamba majina yenu yako katika kituo fulani wala sio hapa, na vile ambavyo wangefika.
Hakuna, hayaonekani na hakuna. Kwa hivyo hiyo ni ukweli wa kwamba watarudi wakiwa hawakupiga kura.
Na pengine tume ya IEBC wamelizungumziaje swala hilo, kwa sababu ni jukumu la kila Mkenya na ni haki yake ya kidemokrasia kupiga kura.
Swala hilo kufikia sasa tunaona IEBC pia nayo imejikuta katika mkanganyiko, wako njia panda.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kile kitafanyika ndivyo hivyo, hiyo itatupa majibu ya vile itakuwa.
Kwa hivyo ukimtazamo wako unaweza usema kwa njia moja ama nyingine hakuna uhuru ambao unafanyika kwa IEBC, kwa sababu wananchi wananyimwa haki yao ya kupiga kura.
Yao ya kupiga kura, ndiyo nitasema hivyo.
Naam.
Taarifa hiyo yake Jimmy inatukamilishia taarifa zetu. Endelea kuwa ndani ya Kangwana Media, tazidi kuendelea kukuarifu mengi zaidi. Jina langu ni Charles Kangwana.